Wakati Amunike anatangaza kikosi hicho, akaandaa taarifa ifuatayo.
Nigeria huyu anasema mchezo ulioonyeshwa na wachezaji wake dhidi ya Uganda kwenye mchezo uliopita ndio unampa imani kuwa Tanzania inaweza kufanya vizuri siku za usoni, na ndoto yake ni kuona hilo linatimia.
Our objective is to see how we can also make our country.
Lengo letu ni kuangalia namna gani tunaweza kuifanya nchi yetu Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa bora ya kisoka barani Afrika. Nina mtazamo chanya juu ya hilo. Ni kuifanya kazi kwa bidii, kujitolea na nidhamu vitakavyotufanya sisi sote kuwa kama mataifa makubwa kama Nigeria, Cameroon na Misri, kwa sababu naamini Tanzania tuna wachezaji wengi sana wenye vipaji.
Believe that we have a lot of talented players in Tanzania.
Na hapa anaeleza kwa nini ameamua kuendelea kuwa na wachezaji wale wale aliokuwa nao kwenye mchezo uliopita.
I could say I'm also happy.
Ninaweza kusema nimefurahishwa na mtazamo wa wachezaji kwa sababu sisi makocha tunaweza kufundisha na tunaweza kuongea, lakini kama hakuna mapokeo chanya kutoka kwa wachezaji, sidhani kama kutakuwa na kitakachofanikiwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana wachezaji.
So I want to say thank you.
Katika hatua nyingine, Amunike amesema amefurahishwa na weledi wa nahodha wa kikosi cha Stars Mbwana Samatta na kuwataka wachezaji wengine kuiga mfano wake kwa namna anavyojitoa kwa timu ya taifa.
I must say it.
Lazima niseme wazi, nafurahia jitihada zake na uongozi wake. Unapokuwa na mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa uongozi kama yeye, inaleta umoja kwenye timu. Ninafurahia hilo na ni furaha yangu kuwa na mchezaji wa aina yake.
I will always be happy to have such a player.
Baada ya kupata sare ya ugenini Septemba 8 mjini Kampala dhidi ya wenyeji Uganda, Taifa Stars watakuwa wageni wa Cape Verde katika mchezo wa kundi L wa kufuzu AFCON Oktoba 12 mjini Praia, kabla ya kurejea Dar es Salaam kwa mchezo wa marudiano na wapinzani wao hao ambapo watakipiga Oktoba 16.
Taarifa hiyo ya Ashe Thomas. Ashel, kwa mara nyingine Emmanuel Amunike anataja safari hiyo, ametangaza wachezaji 25 katika 30.
Sasa hivi ametangaza 30.
Katika 25 wale ambao walienda nao Uganda hakuna hata mmoja ambaye amemwacha.
Hajamwacha yeyote.
Hajamwacha yoyote. Lakini katika kuongeza sasa, of course, ameongezeka Feitoto, Salum, ameongezeka John Bocco Adebayo, sio?
Faisal Salum,
Ameongezeka Mkude Kapombe, si ndio?
Mkude, Kapombe na pamoja naye Abdallah Heri.
Abdallah Heri ndio mchezaji mpya kabisa amemuita kwa mara ya kwanza.
Na John Bocco, Kapombe, Mkude pamoja na Faisal Salum hawa wamerejeshwa kwenye kikosi kutoka kwenye wale wachezaji 7 ambao walioungua kama unakumbuka, kutokana na kutoripoti kambini kwa muda ambao walikuwa wamepangwa.
Kipindi kile, yes. Kwa hiyo hapa Kichuya, Dilunga na Nyoni.
Na pamoja naye Nyoni ndo ameachwa kabisa, hawajapata nafasi.
Yeah.
Lakini ninaweza nikaelewa kwa mtu kama Kichuya na pamoja naye Erasto Nyoni kwa mechi za karibuni hawajawa na kikosi, hawajawa na kiwango kizuri kwa vilabu vyao, kwa klabu yao ya Simba hasa, kwa sababu unaona kabisa Kichuya ambaye amezoeleka kwa msimu uliopita, lakini pia atakiwa na timu ya taifa alikuwa ni mtu ambaye ni machachari, lakini mwenye madhara kweli kwa timu pinzani. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi kwa mechi za karibuni ambazo Simba imeambulia kichapo kwenye mchezo mmoja, ikatoka sare mchezo mmoja dhidi ya Ndanda, lakini pia ikaenda kushinda kwenye ushindi ule mabao na ambao walishinda dhidi ya Mwadui. Unaona kabisa namna ambavyo Kichuya si yule ambaye amezoeleka kwenye kuwa na mchango mkubwa kwenye timu yake, lakini pia namna ambavyo Nyoni mkongwe huyu amekuwa kwa timu ya taifa kwa takriban miaka 11 hivi, si chini ya miaka 11, na ni bahati mbaya kwake sasa hivi ameachwa na Emmanuel Amunike kwa mara ya kwanza, kwa sababu hata mara ya kwanza ile kikosi chake cha kwanza alimuita, lakini akamwacha kwa sababu ya sababu za ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake yeye Erasto Nyoni. Kwa hivyo alikosa nafasi ya kwenda kumthibitishia mwalimu kama angeweza kumtumikia vyema. Lakini mtu kama watu wanaongelea pengine kwa nini Kichuya na Ibrahim Ajib hayupo kwenye kikosi. Watu wanaohoji kuhusiana na Ajib ninaweza nikaungana nao, kwa sababu Ajib kwenye msimu huu, mwanzo wa msimu amekuwa na mchango mzuri, mchango mkubwa sana kwa timu ya Yanga. Mpaka sasa hivi amechangia kupatikana kwa mabao yasiyopungua 4, lakini mwenyewe akiwa amefunga bao. Kwa unaona namna ambavyo amekuwa na kiwango kizuri na angeweza kupata nafasi kirahisi pengine kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ila sasa unaangalia pia namna ambavyo machaguo ya mwalimu, wachezaji Wengine aliowaita kwenye idara ambayo Ibrahim Ajib anacheza, kikweli ingekuwa ni ngumu sana na yeye kuingia kiurahisi vile vile kwenye kikosi. Kwa hivyo changamoto inakuja hapo. Mtu kama Simon Msuva, akina Farid Musa ambao unaona kabisa ni watu ambao wako nje wanapata ule wanasema exposure, yani uzoefu ule wa mechi hizi za kimataifa kiurahisi zaidi, kwa sababu wanacheza kwenye ligi ambazo wanakutana na watu wa mataifa mbalimbali, tofauti na yeye ambaye yupo huku kwa nafasi yake kiukweli inakuwa rehani kwa namna hiyo. Evans.
Lakini makocha wenyewe wanasema timu ya ushindi haibadiliki.
Naam.
Unajua ile mechi na Uganda ni kama Amunike alishinda vile.
Na Uganda. Kwake ni ushindi mkubwa sana.
Sasa umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuona Amunike akafanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake.
Na hata yeye amekisema hicho pia, kwa sababu namna ambavyo wachezaji walionyesha wanapigana, wanaonyesha namna ambavyo mchezo ulikuwa ni mgumu. Uganda kila mtu alikuwa na hiyo fear, kwa sababu kwenye mechi za karibuni Evans, ukiachana na mchezo huu, Uganda na Tanzania zilikuwa zikikutana, Uganda wanashinda mabao tena mengi tu. Kwa hivyo ilikuwa ni mchezo mgumu, na hasa ukizingatia pia mwalimu ilikuwa ni mchezo wake wa kwanza, ndo kwanza amekuwa na kikosi kwa muda mchache, hazikuzidi siku 10 tangu wameingia kambini, alafu akaja akatokea tena matatizo ambayo hawa wachezaji ilibidi wainguliwe kwenye kikosi. Kwa hivyo kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo kama ule ilikuwa ni kama kupata matokeo ya sare ilikuwa ni kama ushindi kwa Emmanuel Amunike, na hivyo kumjengea uaminifu zaidi, kuwaamini wachezaji ambao walikuwa nao kwamba pamoja na kwamba si wachezaji wa majina makubwa, hawachezi, wengine hawachezi kwenye vilabu vikubwa, lakini kwa sababu wameonyesha nia wanaweza kupambana, ni jambo ambalo yeye ameenda nalo hilo hilo.
Ya, na ni kweli ukiangalia hata watu ambao wanawaamini yeye, unajua kido ukipata nafasi lazima uitumie pale pale nafasi ya kwanza.
Naam.
Kwa hiyo kwenye ilikuwa ni makosa kwa watu kama kina Nyoni kukosa nafasi ya kwanza. Ile first chance umeikosa, ni ajibu, ni ngumu tena kuweza kumshawishi kocha akuamini tena.
Naam. Na unaona kama mtu kama Abdallah Heri yeye anaenda kwenye eneo hilo hilo pia kwenda kupata uzoefu kwenye idara ya ulinzi, ambapo mtu kama yeye Erasto Nyoni inakuwa ni changamoto tena, ni mpaka uwe wanasema ni chaguo kama la tano ama la nne hivi kutoka kwa wale ambao mwalimu anakuwa ameshawaamini.
Yeah. Yes. Sawa. Okay, tuondoke huko, hebu tuingie kwenye ligi kuu Tanzania bara.